Kristo. Kristo. Basi wapendwa, nipende kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu aliyetuwezesha siku hii ya leo kuamka na kufanya mipango hii yote mpaka kufika hapa hekaluni kwa ajili ya kusali, kumsifu yeye, kumtukuza yeye, na hatimaye tukiwa na lengo hilo la kumsindikiza binti yetu, dada yetu, mdogo wetu katika safari ya kuelekea kuingia katika adhimisho la ndoa takatifu siku chache zijazo. Nipende kutumia nafasi hii mshukuru Baba Paroko ambaye ndiyo kiongozi wetu wa parokia hii ya Mafinga pamoja na wasaidizi wake wawili kuniruhusu mimi padre ambaye sina parokia wala si paroko wala si paroko msaidizi kuja kuadhimisha maadhimisho haya ndani ya kanisa hili la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni katika kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu katika safari mpya anayoianza kufuata imani yake. Ndio maana mtu anafungishwa ndoa kwa sababu ya imani ile aliyobatizwa. Kwa ndio maana nikaona waliponiuliza kwamba waweza kuwa na nafasi, nikamwambia asubuhi nitakuwa na misa mbili kijiji cha Nyororo huko. Basi nilipomaliza vigango viwili nikajua naweza kufika kusali kwa lengo la kumsindikiza rafiki yetu, si mgeni katika maeneo ya kwetu. Mimi nimekuwa toka nimehamia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 5 hapo seminarini Mafinga kama mwalimu. Nimekuwa nikisali Sabasaba pale Kinyanambo A, Kinyanambo C, na hapa nimekuwa nikisali mara nyingi tu. Hata Jumapili iliyopita nilikuwa misa ya kwanza hapa, na Jumapili ijayo misa zote tatu za kwangu hapa. Kwa hapa ni nyumbani. Ndio maana unaona nafanya mazoezi ya kuwa askofu, ndio maana navaa na kofia. Kwa hiyo hapa si mgeni kwamba sasa ni mgeni, anafanya mazoezi. Sudi mwakani Oktoba wanapoweka kiti cha askofu pale, msio wageni nyinyi hapa. Kwamba huyu ni nani? Ni yule yule, kwamba ni yule yule tuliyemzoea, rafiki yetu, ndugu yetu na kadhalika. Kwa hiyo waliponiambia tu kwamba kuna tukio la ndugu yetu anayetuhusu, nikamwambia hamna shida, tutakuja tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu, tumkabidhi kwa Mungu mwenzetu, aanze maisha na Mungu na aweze kumaliza na Mungu. Hayo ndio maisha tunayomtakia kijana wetu, binti yetu, kwamba aingie katika maisha hayo. Kwa hiyo si katika maana kwamba ni mgeni kwangu, wala hasha. Hatujai kutana tukaongea hivi ana kwa ana, lakini basi kwenye matukio mbalimbali mtandaoni na wapi tunakutana. Kwa hiyo ndio maana nikasema hamna shida, nitakuja tu tuweze kusali, tumsindikize mwenzetu, tumkabidhi kwa Mungu, aanze maisha ya neema na baraka. Na huo ndio ungwana wanaoita. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru wenyeji wetu wa hapa, paroko na wenzake wawili wasaidizi wake, na nyinyi wenyeji wa hapa katika tukio hili, ndugu jamaa na marafiki, wazazi na mliomsindikiza kutoka maeneo mbalimbali, kuona kwamba tukio hili linafaa machoni pa Mungu na linafaa machoni pa watu. Kwa mimi nawashukuru sana kwa hayo yote. Cha msingi tu moja, kama nilivyokuambia dada yangu, tulia katika maisha yako. Wengi ambao wameshindwa kutulia ndio nasikia wanatapatapa katika maisha. Na mimi hapa nimeshakuwa nikiwaambia mara nyingi watu nyinyi wa hapa Mafinga, ukiona mtu asali anapata hasara kubwa sana. Yaani mtu asiyesali daima, haijalishi dini gani, yaani haijalishi wewe ni Moraviani, Muislamu, Lutherani, Anglikani, Pentecost, ukiona usali Ujue kwamba unazikosa baraka za Mwenyezi Mungu hivi hivi. Ndiyo maana wengi wamefanikiwa kwa sababu wanasali. Na hivi nikuombe kabisa, endelea kusali ukijua kwamba mtetezi wako wa kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Binadamu wana maneno. Binadamu wana maneno na Mungu ana neno. Kwa hiyo wewe lazima ushike neno, sio maneno. Ukishika maneno hayatakusaidia. Mi padre wako hapa huwa anapakia lifti wanawake wengi tu hapa, wazuri wazuri kama hawa hawa. Hawa hawa wanaonishangilia marafiki zangu. Wakiona nimempa lifti mama mmoja wanachungulia, leo padre amepakia nani? Na lugha za mitaani wanasema huyu bila shaka anaenda kuliwa. Sasa nalini analiwa wapi? Kwa hiyo hayo yapo. Sasa ukisema ufuate maneno ya watu utapotea. Wewe baki na neno la Mungu, litakusaidia katika maisha yako. Litakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo tuna mangamuzi ya kutosha katika maana kwamba tunaelekezana na kusonga mbele. Kwa hiyo mimi sio padre mdogo, ni padre wa miaka 7. Sasa padre wa miaka 7 si mdogo katika kanisa. Unaweza ukajua nimebatiza wangapi, nimetoa kipaimara kwa wangapi, ndoa nimefungisha ngapi. Ndoa zote nilizofungisha hakuna waliofika wakasema padre tunaachana kwa miaka hii 7 ya upadre. Hata huyu. Kwa sababu siku ya mafundisho ya ndoa wanapokuja wanandoa, nilipokuwa parokiani, siku hizi sasa sina parokia, sijapata kufundisha mafundisho ya ndoa, huwa anatoa karatasi tatu tatu zile plain. Bwana harusi aandike hoja 28 kwa nini anampenda bibi harusi, na bibi harusi aandike hoja 28 kwa nini anampenda bwana harusi. Ndio pale ambapo huwa nakutana na kiroja, nampenda huyu kwa sababu ana macho kama ya mayai ya mbuni. Sasa najua hawa wanapendana kwa nje. Sasa nianzie kufundisha wapi? Watu wanasema padre, mbona ufundishe? Na nimewapa mtihani kwanza. Ule mtihani huwa unanipa wapi nianze kuwafundisha hao? Naambia kila mmoja aandike hoja 28 kwa nini anampenda mwenzake. Mkijaza basi najua nikizazi sipitia. Sasa ndio najua aha, kumbe hawa nianze kufundisha kuanzia hapa. Sasa kama huyu anasema nampenda huyu kwa sababu ya macho yake yamekaa kama glory za baiskeli, maana yake kwa lugha nyingine kesho kutwa akipata ajali hata mpenda huyu. Najua naanzia hapa. Kwa hiyo hiyo imenisaidia kwa miaka 7 ya upadre. Sijawahi pata kesi yoyote kwamba watu niliofungisha ndoa wanataka kuachana mpaka leo hii. Mpaka leo hii. Hata wale niliofundisha juzi juzi hapa sijasikia chochote. Kwa hiyo nikuombe dada yangu ukabaki mtulivu katika hayo maagano ya ndoa. Maana ndoa ni agano la umilele na ndoa ni msalaba mtakatifu. Msalaba mtakatifu, hata Yesu anasema katika Injili ya Mathayo, kila mmoja abebe msalaba wake na ajitwike yeye mwenyewe. Na hivi simwachie mtu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia shika neno, usishike maneno ya watu. Ukishika maneno ya watu yatakupoteza, kama ulivyosikia katika Injili. Wanaweza kukusambaratisha, ni ndugu, marafiki, jamaa na kadhalika. Kwa hiyo na nyinyi mliopo hapa, basi tuendelee kuombeana, tubaki wacha Mungu, tubaki watu tunaopendana, tunaoheshimiana, tunaomtukuza Mungu. Basi baada ya baraka hapa, isionekane tumefanya tukio la ajabu, tutatoka kama tulivyozoea. Tutapiga picha hapo nje kama tulivyozoea, bibi harusi mtarajiwa na mama yake na padre, baadaye na wanakwaya, baadaye na watawa, baadaye na marafiki zake, baadaye na watu wote. Baada ya hapo mnaanza maandamano kama mlivyoyapanga. Sawa jamani? Maana utasikia padre alikuwepo, hata picha moja haikuwepo. Tunafanya kama tulivyozoea nikija hapa kufungisha. Kwa hiyo vile vile tukitoka hapa picha kama 5 hivi, baada ya hapo tutaendelea na shughuli kama zilivyopangwa. Kristo